Leo TAKUKURU mkoa wa Arusha imewaita ili kuwapatia habari zifuatazo. Kwamba TAKUKURU yamkamata mwalimu wa shule ya sekondari Embaruai kwa kuomba rushwa ngono kwa mwanafunzi wake. TAKUKURU mkoa wa Arusha ilipata taarifa kutoka kwa mwanafunzi mmoja kwamba kulikuwa na mwalimu katika shule anayosoma mwanafunzi huyo ambayo ni shule ya sekondari Embaruai, ambayo huo mwalimu amekuwa akimpa manyanyaso ikiwepo lile la kumchapa na kumnyanyasa ili aweze kumkubalia kuwa na mashirikiano naye ya kingono. Na kwa maana hiyo mwalimu huyu amekuwa akimfuatilia na kuwasiliana naye kwa message na kwa simu, akimwambia kwamba wakati wa likizo waweze kukutana ili waweze kumalizana. Kwa hiyo mwanafunzi huyu alipokosa amani na shule anayosoma, aliweza kushirikiana na wazazi wake, aliwasiliana na wazazi wake kwamba alikuwa na tatizo shuleni na mwalimu mwenyewe anaitwa William Sambweti Molel, ni mwalimu wa masomo ya uchumi, economics. Kwa hiyo aliwaeleza wazazi wake kwamba alikuwa na shida sana katika hiyo shule kwa sababu huyu mwalimu alikuwa akimnyanyasa, akimchapa na nini, na kulingana na mtoa taarifa wetu, tabia hii imekuwa ya huyo mwalimu ya kuwataka wanafunzi wake. Kwa hiyo TAKUKURU mkoa wa Arusha tulitengeneza mtego na tulifanikiwa kumnasa katika hoteli moja iliyopo mkoani Arusha. Yeah. Kwa hiyo tulimkuta hapo hotelini akiwa tayari kutimiza azma yake. Kwa hiyo huyu mwalimu tunamshikilia na tunatoa wito kwa walimu na malekchara wote wenye tabia hizi kwamba moto umewashwa. Mwalimu yeyote ambaye ana tabia hii aache mara moja, kwa sababu tutamkamata. Hatuwezi kuruhusu wanafunzi wanyanyasike wakati walimu wao wanalipwa mishahara, na kwamba kama mishahara yao haitoshi, sio wajibu wa wanafunzi kulipia huduma ile ambayo wanapewa. Lakini pia hatuwezi kuruhusu wanafunzi watoke wakiwa hawana viwango vinavyokubalika kwa sababu walimu wao wamepokea rushwa. Huyu mwanafunzi ana simu ambayo alikuwa akiitumia akiwa nyumbani, ambayo hata hiyo simu yenyewe si kwamba imesajiliwa kwa jina lake, kwa sababu kwanza umri wake ni mdogo, ana miaka 17. Lakini huyu mwalimu alikuwa anawasiliana na huyu mwanafunzi akiwa likizo, sio akiwa shule. Akiwa shuleni kwa sababu anaonana naye, anawasiliana naye moja kwa moja. Na kwa kuwa mtoto alionekana ni mbishi, kwa hiyo akawa anampa manyanyaso ikiwemo ya la kumchapa. Kwa hiyo alisema hivi akikubali kumpa ngono basi ataishi kwa amani shuleni. Pamoja na taarifa hiyo, tumefanikiwa kumkamata watu wawili wa Faidika, inaitwa Letshego Tanzania, maarufu kama Faidika. Hao watu, mmoja anaitwa Irene Aristariki Victor na mwenzake, ambao hawa kuna mtumishi mmoja wa umma alikuwa amekopa katika hiyo Letshego, lakini akawa anataka kuhamisha mkopo kwenda kwenye benki nyingine, kitu ambacho kinakubalika kwamba hivi huu mkopo ili ile benki iweze kununua, inalipa ule mkopo ili aweze kuwa free na Letshego aweze kubakia na benki. Kwa hiyo wao walimwambia kwamba awape 200,000 ili waweze kumfanyia hizo process. Kwa hiyo na wenyewe tumewakamata na tumeshawafikisha mahakamani. Lakini pili, tatu, kuna mtu mwingine ambaye tumemkamata kwa kupokea rushwa, ambaye huyu alikuwa ni kibarua wa NIDA. Huyu mtu kwa sababu ya matangazo ya rais aliyoongeza muda kwamba hivi NIDA mpaka ndani ya siku 20 wao wamemaliza ili zoezi la kusajili watu. Kwa hiyo hao watumishi, baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu wamechukua kama hiyo ni fursa Kwa hiyo wakawa wamemuomba mtu aliyekuwa anaomba kupata usajili utambulisho wa NIDA aweze kumpatia 100,000 ili aweze kumharakishia process. Yeye huyu pia tumemkamata, tuko naye na anafikishwa mahakamani leo.